Saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika video tutorial nyingine katika mfumo wa ESS, namna ya kujaza maombi ya uhamisho katika mfumo wa ESS. Sasa unapokuwa unaingia katika mfumo wako wa ESS utakutana na hizi moduli kama unavyoziona. Kuna hii PEPMIS moduli, transfer moduli, e-loan, my profile, salary slip. Sasa maombi ya uhamisho yote yanafanyikia kwenye hii transfer module. Kwa hiyo na unapokuwa unataka kufanya uhamisho, manake utatumia hii moduli kwenda kuomba uhamisho. Sasa uhamisho, kuna namna uhamisho wa aina mbili. Kuna uhamisho wa kuhama kawaida na kuna uhamisho wa kubadilishana. Kwa tukishafunga kwa moduli ya uhamisho, zitafunguka nyingine hizi moduli unapoziona. Kuna hii transfer request, kuna vacancy request, kuna incoming exchange request na kuna own exchange request. Sasa naomba nikuelezee maana ya kila button mojawapo ili uelewe na ina kazi gani. Aya, nimesema kuna aina mbili za uhamisho. Uhamisho wa kuhama kawaida, maanake normal transfer, na kuna uhamisho wa kubadilishana, yani mtumishi na mtumishi mnabadilishana. Sasa ukitaka kuomba ombi la kawaida, normal transfer, yani wewe unaondoka wewe mwenyewe unahama kama kawaida. Hayo maombi yote utajaza hapa kwenye hii button inaitwa transfer request. Na kama ukitaka uhamisho wa kubadilishana, aidha umepata mtu ambaye unaendana naye, unataka mbadilishane kituo cha kazi, yeye aje ulipo na wewe uende anapotoka, basi hapo ombi lako la uhamisho utalicreate hapo kwenye own exchange request, maanake ombi la kubadilishana la kwako wewe mwenyewe. Sasa tuanze na uhamisho wa kawaida. Kabla ya kufanya ombi lolote lile, inatakiwa ufute ombi ambalo ulishawahi kulitengeneza. Manake mfumo ulivyosetiwa unaweka ombi moja la uhamisho. Kwa uruhusi kuweka maombi mawili ya uhamisho. Na kiuhalisia ni sawa, kwa sababu wewe ni mtumishi mmoja, kwa huwezi kuwa unaenda maeneo tofauti tofauti. Ila kama utataka kwenda kufanya, unataka kubadilishana maeneo tofauti tofauti, nitakuelekeza tekniki ya kufanya ili uweze kufanya ombi lako la uhamisho kwenye maeneo yote unayotaka. Kwa hiyo kwanza nitafuta ombi ambalo lipo. Nikishafuta sasa, manake tukirudi hapa kwenye normal, kwenye transfer request normal, tutakutana na kitu kama hapa, maana you don't have any request. Sasa tunataka tutengeneze ombi letu la uhamisho. Utakuja hapa uta create request. Sasa kwenye ku create request utaona kuna sehemu, kuna vitu viwili hapa, kuna organization, kuna region. Kuna organization na region. Kwa hiyo ipo hivi, unapochagua organization maana yake tafsiri yake unakwenda specific kwenye halmashauri husika ambayo unataka kuhamia. Na unapochagua region maana yake utachagua mkoa ambao unataka kuhamia. Sasa hapa kidogo uwe makini. Maana yake ukichagua mkoa, tafsiri yake utapokelewa na katibu tawala endapo uhamisho wako utakuwa umepita. Hivyo basi katibu tawala atakuwa na mamlaka kupangia halmashauri yoyote anayotaka. Maana unapochagua region maana haimaanishi utaenda mkoani moja kwa moja, ila isipokuwa unaweza ukapangiwa mkoani sawa, au ukapangiwa sehemu nyingine yoyote yenye uhitaji. Kwa hiyo unapokuwa unachagua region, uwe una mawazo hayo kichwani mwako. Unaweza kushangaa kwenda kwenye ile mkoa, mkoani pe makao makuu ya mkoa, maana nafasi kawa hakuna. Kwa maana katibu tawala yeye kama katibu ndio kiongozi mkuu wa mkoa pale kwenye masuala ya uhamisho anayehusika, kwa anaweza kukupangia wilaya yoyote ndani ya huo mkoa. Kwa hiyo sasa uwe makini unapochagua maombi yako. Nikichagua organization maana nitachagua ile halmashauri husika. Kwa mfano hapa natoka wilaya halmashauri ya Kalambo, nataka kwenda labda nitaingia hapa, nataka niende Kilosa. Nitaandika hapa Kilosa District Council. Utaona inakuja Kilosa District Council. Kwa utaandika halmashauri yako. Baada ya hapo utagonga. Ukishagonga utaweka reason, sababu gani ya mwisho. Utachagua labda medical condition, maki labda wewe shida yako labda ni mgonjwa na unahamia eneo hilo ili uwe karibu na hospitali. Mfano mtu anaumwa homa ambayo atakuwa kila wakati ahudhuria labda Muhimbili. Kwa hiyo atachagua mkoa wa Dar es Salaam, lengo ni nini? Muhimbili, maana atagonga hapo close. Atagonga hapo medical condition kwamba yeye lengo lake anahama kwa ajili ya nini? Kwenda kutibiwa. Lingine labda medical condition ya pia unfavorable weather, kwamba hali ya hewa uliopo huko haikufai, aidha baridi kali au joto kali, utachagua hapa.
Au to support my elder parent, labda wazazi wako ni wazee, utajaza hapo. Au to join my spouse family, haya una lengo labda ni ndoa, unafuata familia yako, utagonga hapo. Au sababu nyingine unasema stayed in one state for more than, umekaa kwenye kituo kimoja zaidi ya miaka 5, kisheria za kazi unaruhusiwa kuhama, kwa utaomba. To pursue new challenge, nataka kubadilisha mazingira ya kazi na changamoto mbalimbali za kazi, nibadilisha mazingira, utajaza hapo. Sawa, kwa mfano mimi nijaze labda nijaze to join my spouse family. Baada ya hapo nitasave ombi langu na transfer request successfully saved. Na hapa chini itakuonyesha status mahali ilipo, na ukiangalia hapa status inasema created. Kwa kuwa lipo created, maana yake bado hujasubmit ombi lako la uhamisho. Na ili usubmit ile ombi lako la uhamisho utagonga submit transfer. Ukigonga hapo submit transfer, utaweka description, utaweka maelezo yako yote unayotaka, labda naomba nisaidiwe ombi langu maana nipo mbali na familia yangu. Baada hapo utasubmit request. Tayari hapo itakutokea message kwambia successfully sent, kwamba ombi lako tayari limekwenda. Ili ujue ombi lako lishakwenda, utaona hapa status inasoma supervisor. Sasa unapokuwa unafuatilia ombi lako la uhamisho, ina maana supervisor akishalipitisha hapa, hii status itabadilika, bado itakwambia labda lipo kwa afisa elimu au ipo kwa DMO au ipo kwa nani, maana hivyo level ya nani. Na DMO bado afisa elimu akipitisha itakwambia labda lipo kwa katibu tawala mkoa. Kwa hiyo hii status ndio utakuwa unaangalia wapi ombi lako limefikia. Mpaka ikifika TAMISEMI utaona hapa imeandikwa TAMISEMI, na unasubiria tu. Mwisho wa siku ikitiki utaipata barua yako ndani ya mfumo. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana. Pia fuatilia video inayofuata ya namna ya kucreate ombi la uhamisho wa kubadilishana.